Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo. Ni wakati mwingine mwema tumekutana ili tuweze kujadiliana mambo ambao tumekuwa tukiangalia katika kitabu chake Mwenyezi Mungu cha Biblia wiki ambao inaisha kesho, na tulikuwa tunaangalia juu ya macho ya Bwana, mtazamo wa Biblia kiulimwengu. Macho ya Bwana, mtazamo wa Biblia kwa wa ulimwengu. Majina yangu ni Stanley Kamura na ningependa kabla ya kuendelea tuweze kumshukuru Mungu ili aweze kutuangazia. Tusifu. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Twaomba mapenzi yako yatimizwe juu yetu, tuangazie na Roho wako Mtakatifu, ili katika mambo yote uweze kuonekana, wala sisi tusionekane, wala neno lako letu lisisikike, bali maneno yako yaweze kusikika. E Mwenyezi Mungu, tunakusifu, tunakushukuru. Tuomba mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele zote, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Basi fungu letu la kukariri lilikuwa linatoka katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu ni cha Mhubiri, samahani, ni kitabu cha Mithali. Mithali ni 15, aya yake ni ya 3, nayo inasema hivi: Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Nitarudia, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Na wiki hii kama vile ambavyo tumeweza kusema hapo kwanza ni kwamba tulikuwa tunaangalia juu ya macho ya Bwana, mtazamo wa kibiblia wa ulimwengu. Basi tunapoingilia katika hili somo, je, mustasari wetu utakuwa unahusisha mambo gani ambayo tumekuwa tukiangalia kwa hii wiki ambayo inaisha kesho? Tukiingia katika utangulizi ili tuweze kuona yale mambo tutayajadili ni kwamba mtazamo wa kiulimwengu ni njia ya kuelezea na kufahamu ulimwengu unaotuzunguka. Mtazamo wetu wa kiulimwengu unaathiri namna tunavyotenda na kufanyia wengine, ikiwemo na maamuzi yetu. Kwa hivyo mwanadamu kwa jinsia yake, mtazamo wake wa kiulimwengu ni vile ambavyo anatenda na kuwafanyia wengine kulingana na maamuzi ya akili yake. Lakini tunapoangalia mtazamo wa kibiblia wa ulimwengu, tunaona umejengwa katika uwepo wa Mungu na kwamba ni Mungu pekee anayechangamana na uumbaji wake. Biblia haielezei mahali popote ambapo kiumbe kingine wala mwanadamu alipohusika katika uumbaji wa ulimwengu, bali inatuelekeza mara moja tunapoingia katika Biblia kutuelezea juu ya uumbaji kutokana na Mungu. Basi wiki ambayo imeisha tuliangalia mambo matano ambayo yalikuwa yanatufunza juu ya mtazamo wa ulimwengu kulingana na Biblia ama kulingana pia na Mungu. Na jambo la kwanza ambalo tuliloliona ni kwamba ni uwepo wa Mungu. Tena tukaona ya kwamba yaliyorudia baada ya uwepo wake Mwenyezi Mungu ni uumbaji. Na zaidi ya hayo tukaona mafundisho ya kibiblia. Tena tukaweza kuona mpango wa ukombozi, na zaidi ya hayo jambo la mwisho tutakaloweza kuliangalia ama tumeliangalia wiki juma hii ni sheria ya Mungu. Kwa hivyo tutaangalia mambo matano: uwepo wake Mungu ama uwepo wa Mungu, uumbaji, mafundisho ya kibiblia, mpango wa ukombozi na sheria ya Mungu. Basi tuweze kuingia katika uwepo wa Mungu. Fungu letu la Kukariri hapa linatoka katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ni 53, aya yake ni ya kwanza, nayo inasema hivi: mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu ambaye kulingana na mtazamo wa Biblia atasema ama ameamua moyoni mwake kwamba hakuna Mungu ni mpumbavu. Na sasa hapa tunaona aina mbili kuu za mitazamo ya ulimwengu. Hizi mitazamo mbili zinakaaje? Zinakaa hivi. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa wasioamini, na mtazamo wa pili ni mtazamo wanaoamini. Je, wasioamini mtazamo wao wa kiulimwengu unakaaje? Wanasema hivi: ulimwengu na kila kitu kilichomo ndani yake vilitokea tu. Kama ungeingia katika sayansi inaitwa mpasuko mkubwa au the Big Bang Theory. Lakini sasa hivyo wasioamini ndivyo wanaamini ya kwamba ulimwengu na kila kitu kilichomo ndani yake vilitokea tu. Wanaamini hivi, ama wako na mtazamo mwingine huyu, hakuna miungu wala uwepo wa nguvu nyingine za asili. Hawaamini Mungu wala uungu wala chochote kilicho na nguvu nyingine za asili. Tena wanaamini hivi, maisha hayana lengo ya maana, ni ustawi tu. Basi nao walio na mtazamo wa walioamini, mtazamo wao unakaaje? Wako wanajua hivi, ulimwengu na kila kitu kilichomo ndani yake viliumbwa na Mungu. Wanamwamini Mungu kama muumbaji. Jambo la pili, Mungu yupo na anajali uumbaji wake. Jambo la tatu ni kwamba tuliumbwa kwa lengo tuishi na Mungu milele. Sio maisha tu ambayo hayana lengo wa maana na ni ustawi tu, bali tuliumbwa kwa lengo tuishi na Mungu milele zote. Biblia huelezea kwamba Mungu ni Mungu pekee anayetupenda na kuchangamana na uumbaji wake. Ni Mungu mwenye nguvu, anayejua kila kitu na aliyeko kila mahali. Lakini pia hutujali kila mmoja wetu na huvumilia kuwa nasi. Ni kwamba ingawa hatupendeki, yeye anazidi kutupenda. Ingawa hatujielewi, yeye anatuelewa. Na kwa ajili ya upendo wake ambao ameweza kutuvumilia ingawa sisi hatuwezi kuwa watu wa kuvumiliwa, ni kwamba katika kutuvumilia huku anaonyesha upendo wa ajabu. No wonder katika hili somo tunapoendelea tutaweza kujifunza juu ya mpango wa ukombozi. Basi tunapozidi kuangalia hili somo na kuingia katika uumbaji, fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Isaia 45. Isaia sura yake ni 45 aya ya 12 inatuambia hivi: mimi niliyeiumba dunia, nimemhuruku mwanadamu juu yake. Mimi, naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Nitarudia. Mimi nimeiumba dunia, nimeihuruku mwanadamu juu yake. Mimi, naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Kwa hivyo Mungu Sio hata tu katika kitabu cha Mwanzo 1:1 anaposema hapo mwanzo niliziumba mbingu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sio hapo tu, ni kwamba hata Isaia anapoandika anaonyesha hivyo, Mungu akisema ndiye aliyeziumba. Biblia inaangazia kweli kuu mbili zilizowekwa tangu aya ya kwanza kabisa, kwamba Mungu yupo, alikuwepo kabla ya kuumba na aliumba ulimwengu. Hicho ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza. Mungu aliumba ulimwengu. Sehemu iliyobaki ya ukweli wa kibiblia umejengwa ama imejengwa katika kanuni hizo mbili: sheria, ukombozi, ufufuo, hizo zote. Mafundisho ya kibiblia hayatakuwa na maana yoyote ikiwa tutakana kwamba Mungu aliumba ulimwengu kwa muda wa siku 6. Mungu aliumba kwa muda wa siku 6. Biblia haiwezi kuwa kweli kwenye sehemu fulani tu. Kwa hivyo kama tunafuata Biblia, tunaiamini Biblia, tutaamini yale yote ambayo inasema. Na ni kwamba sehemu moja haitakuwa nzuri na tuifuate hiyo alafu tuache sehemu ingine. Kwa kweli, uumbaji ni moja ya thima zilizojirudia rudia kwenye Biblia. Hebu tuweze kusoma vitabu kadhaa hapa na nitazitaja, halafu nikienda hapo kuzisoma nitawaambia ni gani, ili tuweze kuelewa vile Biblia inaendelea kujirudia ikisema vile Mungu alivyoumba. Kwanza kabisa ni kitabu cha Mwanzo 1:1. Tumeona hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na fungu la pili ambalo tutasoma ama unaweza kuliangalia, nitawaambia yale tutasoma, ni Mwanzo 14 na aya yake ni ya 9. Tena tutaingia katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 20 aya yake ya 8 mpaka 11. Tena tuingie kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza. Na tena tuingie kitabu cha Malaki, Malaki ni Malaki, Malaki ni sura ya 2 aya yake ni ya 10. Yohana Injili sura ya kwanza aya yake ni ya kwanza mpaka 4. Kitabu cha Warumi 1:25, Wakolosai 1:6, na kitabu cha Petero wa kwanza, waraka wa Petero wa kwanza aya yake sura yake ni ya 4 aya ya 19. Na tena tuingie katika kitabu cha Ufunuo, tuangalie Ufunuo 5 aya yake ni ya 13. Tena tuingie kitabu cha Ufunuo pia sura ya 14 aya yake ni ya 6 na 7. Hebu tuingie katika hizi vitabu tuone vile vinavyosema. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni sura ya 14 aya yake ya 19 inasema hivi: akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 8 mpaka 11 inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa nini? Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako, Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Nacho kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza inasema hivi: Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza aya yake ni ya kwanza mpaka 4, inarudia maneno pia yale yale ikisema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapo mwanzo, muumbaji, uumbaji. Ufunuo 14 aya yake ni ya 6 na 7 inasema hivi: Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mpaka hapo, na nitarudia. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mungu ni muumbaji. Mungu anaonekana katika Biblia akiendelea kuonyesha vile amefanya uumbaji na vile anaonyesha wazi wazi kuwa yeye ndiye muumbaji. Ikiwa tutalikubali wazo la mageuzi lililotokea miaka mamilioni yaliyopita liwe limefanywa na Mungu au la, tutakuwa tunakana kwamba Mungu alivuvia Biblia, kwa sababu Mungu ndiye muumbaji. Mungu ndiye amepeana Biblia. Kwa hivyo tukianza kuamini mambo zingine, je, tutawezaje kuliamini Biblia? Na Biblia limetoka mikononi mwake Mungu, basi tutakuwa katika njia panda ambazo hazina kukata kauli, tujue tutafuata njia gani, na hiyo itakuwa makosa sana. Lakini twaiamini Biblia, na kama twaiamini Biblia inaonyesha wazi Mungu aliumba mbingu na nchi, na akaziumba kwa siku sita, na akastarehe siku ya saba kama Sabato. Na zaidi ya hayo tunaona ya kwamba aliweza hata kumweka mwanadamu katika ulimwengu huu, na zaidi hata ya hayo anazidi kutufunza katika hii lesoni ya elimu kulingana na Biblia kwamba yeye ndiye muumbaji, na tumehakikishiwa hayo na mafungu ambayo yamejitoa kama shahidi kutoka kwa Biblia. Basi tuingilie zaidi katika mafundisho ya Biblia. Na hapa tunaingia katika fungu lililo katika kitabu cha Waefeso 4 aya yake ni ya 11, 14 inasema hivi: ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, Tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hivyo kama tunalifuata Biblia, tusiwe kama watoto wachanga ambao wakisikia sauti ya watoto upande huu wanakimbia. Wakisikia tena wimbo wa watoto wengine upande ule wanakimbia mpaka wanakuwa kama ambao wanavutwa na kila upepo. Lakini sisi tunaambiwa ya kwamba ili tusiwe tena kama watoto wachanga, tukitupwa huko na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu, kwa hivyo kwa udanganyifu wa watu, kwa ujanja wao, tukizifuata njia za udanganyifu. Biblia ni kweli. Biblia iko na uhakika. Biblia inajitetea. Kwa hivyo tuifuate Biblia wala tusidanganyike tukipelekwa na upepo wa hila za wanadamu ama ujanja wao. Namna tunavyo yafasiri mazingira yetu inategemea na mtazamo wetu wa ulimwengu. Kwa mfano, kwa wasioamini, upinde wa mvua ni tukio nzuri tu linaloonekana. Kwa wanaoamini ni zaidi ya hilo, ni ukumbusho wa ahadi ya Mungu kwamba hataiharibu dunia kwa gharika tena. Hii unaweza iangalia katika kitabu cha Mwanzo 9, aya yake ni ya 9, sura yake aya kitabu cha Mwanzo sura ya 9 kuanzia 9 mpaka 17 inasema hivi: Mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu nanyi na ninyi na kila kiumbe hii hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia, nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Umesikia hilo jambo limeongelewa mara kama nne. Mungu anarudia, hii ni ishara, hii ni agano, nikiliangalia nitakumbuka. Huo upinde utakapokuja nitakumbuka ni agano nililoweka kati yangu na kila kitu chenye mwili kilichoko katika ulimwengu, kwamba sitaiharibu nchi tena, ama sitamharibu mwenye mwili kwa maji ya gharika tena. Basi mtazamo wa kibiblia Wa kiulimwengu unajumuisha mtiririko wa mafundisho yanayotufundisha mambo kadhaa wa kadhaa. Jambo la kwanza ambalo huo mtiririko unafuatanisha ama tunavyofundishwa na Biblia juu ya kiulimwengu ni kwamba ni namna ya vile tunavyoweza kuishi, namna ya kuishi, tutaishi namna gani? Biblia inatufunza namna ya kufanya maamuzi ya kimaadili. Je, maamuzi yetu yatakuwa namna gani? Na tena jambo lingine la tatu, namna ya kuwatendea majirani wetu. Tutaishiji na majirani wetu? Tutawatendea nini majirani wetu? Na jambo la nne ni namna ya kufasiri ulimwengu unaotuzunguka. Na jambo lingine ni nini cha kutegemea baadaye. Kwa hivyo namna ya kuishi na baada ya kuelewa mambo yote ambayo tunaishi juu yao ama juu ya kuyatenda, ni nini cha kutegemea baadaye. Na ndio maana kwa hiyo elimu ya Kikristo lazima ijiitikie ama iitikie ama itokee katika Biblia. Ni funzo ambalo Biblia itaweza kulielezea ili liweze kutupa namna ya kuishi, namna ya kufanya maamuzi ya kiadili, namna ya kuwatendea majirani wetu, namna ya kufasiri ulimwengu unaotuzunguka, nini cha kutegemea baadaye. Hii yote mafunzo ya Kristo ndiyo tutaweza kujifunza kupitia kwa Biblia. Basi jambo lingine ambalo tulikuwa tuelewe hapa katika hii wiki, na tutaangalia tu kwa njia ya mtiririko wa mustasari wetu, ni jambo kuhusu mpango wa ukombozi. Basi kitabu cha Warumi sura ya 3 aya yake ya 24 inasema hivi: wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Mungu hakuuacha ulimwengu wake pale wanadamu walipoasi. Alikuwa ameshapanga mpango wa ukombozi. Muumbaji alipaswa afe kuwakomboa viumbe wake. Tunaona maneno katika kitabu cha, hebu tuangalie kitabu kimoja ambacho nitakuambia uweze kujisomea. Ni kitabu cha kinaitwa kitabu gani hiki? Kitabu ni cha Yohana Injili, ukisoma kuanzia sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka 14. Nami nitaweza kuingia katika kitabu cha Marko 10 aya yake ni ya 45. Inasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mpango wa ukombozi. Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Hili jambo tutazidi kuliangalia. Hebu tuendelee kusoma. Tumeitwa kushirikisha Injili ya milele kwa wengine. Injili ina uhusiano wa karibu sana na uumbaji. Tukirudia tena katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kile tulisoma kwanza ni Ufunuo 14, inatuelezea juu ya Jambo la ukombozi na vile Mungu analete alivyoumba ulimwengu. Inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Injili, huu ukombozi ambao tumeletewa ndio injili, kwamba Mungu alitupatia mwanae wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Tumeona hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika, kutoa nafsi yake kwa ajili ya wengi. Basi tunaona hii injili, tunaambiwa ya kwamba huyu malaika anayeruka, huyu malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, naye ana nini? Mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo si hivyo tu, ni kwamba anaonyeshwa yeye ambaye tunamsujudu ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, ni yeye aliyezifanya zote. Kwa hivyo mpango wa Mungu wa ukombozi uliwekwa kabla ya uumbaji. Inajumuisha kifo na ufufuo wa Yesu na tumaini jema la kurudi kwake kwa mara ya pili. Hebu tuangalie kitabu cha Petero na kitabu cha Tito. Petero ni waraka wa kwanza wa Petero sura ya kwanza aya ya 18, nayo inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo, naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa siku wa zamani kwa ajili yenu. Nacho kitabu cha Tito ni sura ya 2 aya ya 13 inasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mpango wa ukombozi ukakamilika ama umetimizwa hivyo. Kupitia kwake Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Tunapozidi kuingia katika sehemu ingine, ni ile inasema juu ya sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inatuwezesha kuishi maisha ya mwanadamu na mwanadamu mwingine na maisha ya Mungu na mwanadamu. Lakini fungu letu la kukariri linasema, fungu letu la kukariri hapa katika sheria ya Mungu ni kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ni ya 12. Ufunuo sura ya 14 aya ya 12 inasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Na hao watakatifu ni kina nani? Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo watakatifu ambao wanaonekana wakiwa na subira, wanaonekana wapi ama wanajulikanaje? Wako na alama? Ndio. Wako na jambo ambalo wanafanya? Ndio. Ni hao wazishikao amri ya Mungu za Mungu na wako na imani ya Yesu. Hakuna maadili kabisa kwa mtazamo wa kiulimwengu wa wasioamini. Kwa hivyo maamuzi ya kimaadili ya uhusiano. Hivyo inaleta maana kwa nchi tofauti kuwa na sheria tofauti juu ya tabia za kimaadili za raia wao.
Hata hivyo, Biblia inatoa sheria njema ya kimaadili isiyobadilika, ya milele na ya lazima inayofanya wazi kwa wanadamu wote, inayofanya kazi kwa wanadamu wote, sheria ya Mungu. Utaweza kusoma sheria za Mungu kama vilivyonakiliwa katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka, Kutoka ni 20 uanzie aya ya 3 mpaka 17. Kitabu kingine ambacho tutaweza kusoma, hiyo tutasoma hapa, ni kitabu cha Zaburi, kitabu kingine ambacho nitakwambia usome ni kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 aya yake ni ya 142. Halafu tuweze kuendelea tuone kitabu cha Warumi, lakini kabla ya kuingia katika kitabu cha Warumi, hebu tuone vile tunafanya. Adhabu ya kuivuja mauti inaonekana katika kitabu cha Warumi 3 aya ya 20. Nao ni nini? Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Na tunajua ya kwamba kwa maana mshahara, hiyo ni sura ya 6 aya ya 23, inaendelea kutuelezea ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo adhabu ya kuivuja sheria ni mauti. Hii ndiyo ilifanya mpango wa ukombozi uweze uwepo. Kwa hivyo Yesu Kristo akaja, na tunaona ya kwamba wakati sheria inasema lazima ufe, naye Yesu Kristo akaja akaweza kutupatia uzima. Sheria hii imejengwa juu ya kumpenda na kumheshimu Mungu pamoja na majirani zetu. Hebu tuangalie kitabu cha Mariko Injili. Mariko Injili sura yake ni ya 12, tuanzie 29 mpaka 31. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja, ni Bwana mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kwa nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Mbili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako yote. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizo. Ni kwa nini tuongee juu ya hizo mbili? Ni kwa sababu unapoingia katika kile kitabu nilikuambia cha Kutoka, kuanzia aya ya 3 mpaka aya ya 11, utaona hizo amri nne ambazo zinaanza zinaongea juu ya mwanadamu na kumpenda Mungu. Hutavuja hizo amri nne. Na kutokea aya ya 12 mpaka 17 utakuta mwanadamu akionyeshwa juu ya kuishi na jirani yake. Kwa hivyo hizi zinawekwa na Yesu Kristo hapa akiziweka zikiwa mbili ili tuweze kuelewa hayo mambo yake, hayo mambo ya hizi sheria.
Tunapotamatisha tunaona ya kwamba ni katika neno la Mungu pekee ndipo tunapata kumbukumbu halisi ya uumbaji. Katika neno la Mungu akili hupata somo kwa ajili ya fikra za kina, mawazo ya kina zaidi. Hapa tunauona utukufu wa mbinguni kama alivyojinyenyekesha mwenyewe ili kuwa mbadala wetu na kuhakikisha amesimama dhidi ya nguvu za giza na kupata ushindi kwa niaba yetu. Heshima ya juu namna ile haiwezi kushindwa kulainisha, kusafisha, kuvutia mioyo na kwa wakati mmoja kuhamasisha akili kwa nguvu mpya. Ushuhuda kwa Kanisa, Volume 5, ni sura ya pili na karatasi yake ni ya 25. Mungu wetu azidi kutubariki, Mungu wetu azidi kutuelimisha kupitia kwa neno lake. Tushukuru. Sifa zikurudie Mungu wetu. Asanti kwa kutuonyesha juu macho yako e Bwana yanavyo utazamia ulimwengu. Asanti kwa neno lako ambalo limetuangazia na kutuonyesha vile tunavyoweza kuishi kulingana na mapenzi yako, tukikupenda wewe na tukiwapenda na ndugu zetu. Kuwa pamoja nasi sasa na hata milele zote. Tukiomba mapenzi yako yatimizwe, nazo sifa na shukrani zikurudie, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.